Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin wa hujjatan ala almu'anidin. Arsalahu Allahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Fa'allama bihi min aljahala wa arshada bihi min alghawaya wa bassara bihi ba'da al'ama wa hada bihi min aldalala. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala ali ashabi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Al-Hidayah, tuendelea na somo letu la ikhtisasu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuelezea hususia za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtisasu nabii sallallahu alaihi wasallam duna ummatihi bitafdhili nisai ala sairi nisa. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitaeleza kuhusiana kwake mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na umati wake kwa kufadhilishwa wake zake juu ya baki ya wanawake wengine. Tazungumzia kuhusiana na jambo ambalo amepwekeka nalo Mtume Muhammad kiasi kwamba jambo hilo halikupatwa tena na mtu mwingine katika umati wake, wala halitakikani haswa, wala haliwezekani. Anasema nalo ni tafdhili nisaihi, kuni kule kufadhilishwa, kufanywa bora wake zake, ala sairi nisa, juu ya baki ya wake wengine. Qala Allahu ta'ala, ya nisaa nabii man yati minkunna bifahishatin mubayinatin yudha'af laha al'adhabu dhifain. Mwenyezi Mungu katika hilo kueleza kwamba kuonyesha wake za mtume ni bora kuliko wake wengine duniani, anasema enyi wake wa mtume, mwenye kufanya uovu, mwenye kufanya fahisha, jambo chafu lililo wazi, yudhaaf laha aladhabu dhifaini, basi ataongezewa adhabu nyongeza mbili, atapewa ile adhabu mara mbili kuliko mtu mwingine asiyekuwa mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kama dhambi ya zinaa mtu anapata madhambi 1,000,000, mke ambaye si wa mtume akilifanya jambo hilo, mke wa mtume atapata madhambi 2,000,000. Ndiyo maana yake. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na liwe hilo juu ya Mwenyezi Mungu ni jepesi kwake. Manake waman yaknutu minkunna lillahi wa rasulih, na mwenye kunyenyekea katika nyinyi wake za mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake, wataamal saliha, na akafanya mema, nutiha ajraha marratain, tutampa malipo yake mara mbili. Wa atadna laha rizqan karima, na tutamuandalia riziki tukufu. Ina maana mke wa mtume lau kama atanyenyekea kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama atamnyenyekea mtume wake ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwake ni mume wake, Mwenyezi Mungu anasema tutampa ujira wake mara mbili, kiasi kwamba kama mke mwingine ambaye si wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama amnyenyekea Mungu na amnyenyekea mtume apata thawabu 1,000,000, basi huyu mke wa mtume atapata thawabu 2,000,000. Tena wa a'tadna laha rizqan karima, na tutamwandalia riziki tukufu. Hii ni kuonyesha kwamba wake wa mtume wana daraja kubwa mno, kinyume na wake wengine au wa watu wengine. Mtu aweza kuwa ni mke wa shekhe lakini akifa anaweza kuolewa na shekhe mwenzake, hata mwanafunzi wake anaweza kumuoa. Sema tu kwamba haipendezi Lakini hakuna aya inayomzuia kufanya hivyo, kwa sababu tu kwamba kitaadhima wake wa mitume ni wa mitume, wale mashekhe wenyewe ni warathatul anbiya, ni mawarithi wa mitume. Kwa mwanafunzi inakuwa kidogo si vizuri kumuoa mke wa shekhe, lakini hakuna uharamu mutlaqan katika hilo. Kwa ndugu zangu, hii ni kuonyesha kwamba wake wa mtume namna walivyokuwa watukufu kinyume cha wake wa wengine. Wacha haya yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.